Kwanza hili ni janga la kitaifa, ni janga la dunia, ni janga la taifa la Tanzania, na kila mmoja ana jukumu la inaweza ukaona una jukumu la kuiokoa familia yako tu, lakini una jukumu la kuokoa kizazi na kizazi, na una jukumu la kuiokoa taifa lako la Tanzania, kwa sababu moja ya Watanzania tumekutana, tumezaliwa katika nchi ambayo ni amani, utulivu na mshikamano. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi sitamani kuona watu wanaomfurahia Steve, watu wanaomkosoa Steve, watu wanaomtukana, anaondoka hata mmoja. Au sitamani kuona kuna Mtanzania anapotea kwa ajili ya corona, lakini alikuwa kuna sababu tu ya kutoka mtu akafoka akasema hadharani kwamba unatakiwa unawe, unatakiwa uvae barakoa, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Na ambayo hiyo ndio sisi tuna nafasi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu, bila kujali msanii wa filamu, Bongo Flava, mziki wa dansi, wote, taarabu, wote tuna jukumu la kutumika katika Wizara ya Afya. Na mimi namuomba Mheshimiwa Waziri, nasema hili na naomba, najua itafika, na naomba kwamba tuwatumie hao watu wenye watu ambao wanawafuatilia aidha kwenye mitandao yao. Na nilitamani sana tungetengeneza miundombinu mingine ambayo wakatapakaa hata huko mikoani, kwa sababu hizi barakoa tunaweza tukawa tunazigawa bure tu, tukaomba wadau tukawa tunazigawa bure vijijini. Kama Dar es Salaam tu kuna watu bado hawajaelewa mambo ya barakoa. Je, Shinyanga, je Bariadi, Kisesa, Magu, Nyatwali, Bunda, ukija hapa Tabora, Isevya, Igoma, wanaelewa haya mambo? Ukija Singida hapa Unyamkindi, wanaelewa haya mambo. Kwa hiyo bado ukija hapa Iringa Tosamaganga wanaelewa haya mambo. Ukija Songea Peramiho wanaelewa. Bado tuna matatizo hayo. Umeshanielewa? Bado tuna matatizo hayo. Kwa hiyo tunataka tupaze sauti. Sitegemei kuona kwamba sisi tupo au taifa la wasemaji lipo, taifa lenye amani lipo kama Tanzania. Hatutegemei kuona tunafika tu watu 300, 400 watu wamefariki kwa ajili ya corona. Alafu ukiuza nini hatukupaza sauti. Tuko tayari tushikamane kupaza sauti kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya Tanzania mpya. Tutapoteza nguvu kazi kwa ugonjwa huu. Ni kweli tujue jukumu letu, lakini ni kweli tujue kabisa kwamba hatuko tayari, hususan hata sisi wasanii hatuko tayari kuondoa nguvu kazi ya taifa letu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hapa kazi tu, tuendelee kupiga kazi, lakini tukiwa tumejihadhari kwamba una sanitizer, una hiyo barakoa, unanawa mikono kila saa, tunapiga kazi tu. Mungu yuko na taifa la Tanzania, hajawahi kutuacha hata siku moja.